Tunaingia kwenye Kivumbi, msikilizaji, right about now, na kwenye Kivumbi definitely tulikuwa tuwe naye Nick Salat ambaye ni Secretary General wa KANU.
Naam.
Nick Salat ni mmoja tu kati ya ama KANU ni mmoja kati ya vyama ambavyo vimetengeneza OKA. Leo ikiwa ni siku kubwa kwa OKA, manake wanakwenda Naivasha kule kwenda kujadili masuala yao, na baadhi ya ajenda ni masuala tu yale kuhusiana na flag bearer, tutamchukua namna gani?
Naam.
KANU bado wana insist kuna umuhimu wa kufanya kazi na ODM. Baadhi ya wale ambao wako ndani ya OKA wanasema kwamba hatuwezi fanya kazi tena na Raila Odinga ikiwa yeye ndo presidential candidate. Yani kuna mengi ambayo yanajadiliwa pale, ni vipi tunaweza kuchagua flag bearer wa OKA na mambo kama hayo. Tunamtafuta Nick Salat katika line ya simu, hajashika simu, akishika tutasema naye baadaye, lakini right now tuko naye Dan Maanzo, mbunge wa Makueni.
Ambaye ni mbunge wa Makueni. Kumbuka ni wakili na ni mmoja wa wale wakili tajika nchini Kenya, na natumai ya kwamba atakuwa umuhimu mkubwa sana katika kutia sahihi baadhi ya maafikiano katika mkutano ambao unatarajiwa hii leo na hapo kesho huko Naivasha.
Ndio, ndio, ndio kabisa.
Na swala ambalo Wakenya wanasubiria kuona sana ni ikiwa OKA itadinda kabisa kushirikiana na kinara wa chama cha ODM Raila Odinga, basi ni nani atakuwa flag bearer wao?
Na ikiwa ni flag bearer watatumia njia gani kumchagua flag bearer wao?
Naam.
Manake Wiper wana njia zao ambazo wanapendekeza.
Naam.
Dan Maanzo mwenyewe amependekeza yeye kwamba tuangalie ni nani ambaye yuko na viongozi wengi waliochaguliwa na wananchi.
Naam.
Na unajua pendekezo hilo linampigia linalemea zaidi upande wake Kalonzo Musyoka. Yeye ndio mwenye viongozi wengi waliochaguliwa katika taifa la Kenya, katika ukiangalia ndani ya OKA.
Naam.
Kadhalika pia ukiangalia upande wa ANC, wao nao wanapendekeza kwamba tuangalie ni nani ambaye anatoka eneo lenye watu wengi wapiga kura. Na hii inampendelea zaidi Musalia Mudavadi ambaye anatoka Western, ambao iko na watu wengi zaidi ambao wanapiga kura.
Musalia Mudavadi.
So mambo ni mengi tu. Tuko naye Dan Maanzo. Mheshimiwa, karibu katika Kivumbi.
Asante.
Habari ya leo bwana?
Niko salama ndugu.
Uko njiani waelekea Naivasha?
Ndio, kwa wakati wa safari sasa.
Ah, vizuri sana.
Ndio.
Mheshimiwa, ili suala la KANU kuzidi kupendekeza kwamba OKA ifanye kazi na ODM, wewe unalichukuliaje?
Ndio. Unajua katika siasa ushindi ni kama watu ni wengi. Unajua siasa ni watu na unaweza shinda tu ukiwa na watu wengi. Tuseme ya kwamba ni kweli siku zilizopita tulifanya kazi na Mheshimiwa Raila Odinga.
Ndio.
Na Mheshimiwa Raila Odinga ni mwanasiasa shupavu sana katika nchi ya Kenya.
Naam.
Na ni kweli kama Mheshimiwa Raila Odinga sasa, maanake yeye mwenyewe amesindikizwa mara nyingi, angekubali kusindikiza mtu mwingine katika OKA, yaani akiingia OKA itakuwa sasa ni NASA kuongeza KANU.
Ndio. All right.
Ingekuwa na umaarufu mkubwa sana sana sana, lakini kufikia sasa yeye Raila Odinga mwenyewe hajaamua. Amesema kwamba hata hajaamua kama atang'ang'ania kiti ya urais.
Naam.
Kwa hivyo sasa tutaendelea na wale wako ambapo ni KANU, kuna Wiper, kuna ANC na kuna Ford Kenya. Yeye mwenyewe hajaamua na anajua vizuri sana akiamua kwenda peke yake hakuna mahali popote atafika. Kwa hivyo hata yeye mwenyewe anaelewa maana ya kufanya kazi na wale wengine. Na wakati alikuja kule Kibwezi kwa mazishi ya Kalembe Ndile ambaye alikuwa mbunge wa Kibwezi wa zamani,
Ndio.
alisema kwamba yeye hawezi kosana na Mheshimiwa Kalonzo, angependa wafanye kazi pamoja.
Ndio.
Kwa hivyo majadiliano bado yako.
Na kuna ile pendekezo ambalo aliweza kuweka wazi wakati mmoja, akasema kwamba yeye hana shida kufanya kazi na wale wananasa wenzake, ingawa akapendekeza kwamba ikiwa tutafanya kazi kwa pamoja, basi tufanye nominations ambazo zitaendeshwa na IEBC na mwenye umaarufu zaidi apewe bendera ya kupeperusha.
Unajua mambo ya nominations vile yalivyo, na uzuri ile mambo ya maana sana ni kwamba hapo mbeleni tulipokuwa katika NASA, Mheshimiwa Raila Odinga alikuwa amesema kama hataweza tena ataachia Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, na tumeandikana na kuna wafikiano, lakini unajua siasa ni siasa, mnaandikiana leo hivi, kesho mnaenda hivi. Kwa hivyo hata wakifanya mchujo, na hata pengine hata mchujo hatungekataa, lakini sasa utafanyaje mchujo na candidate ambaye bado hayuko kwa OKA? Kwa hivyo jambo ya maana ni Mheshimiwa Raila Odinga aingie OKA kwanza. Akiingia OKA kwanza tutajipanga. Asipoingia OKA kwanza itamaanisha kutakuwa na farasi watatu. Kutakuwa na yule anaongoza urais wa OKA, kutakuwa na ODM na kutakuwa na UDA.
All right.
Na ukiangalia mheshimiwa hapo, huyu ni Omondi Job. Ningependa kufahamu ni mikakati ipi mtakayoitumia ili kumchagua yule flag bearer wenu siku hii ya leo. Kisha swali langu lingine litakuwa ni KANU, tunaona bado ni kana kwamba inatapatapa, inataka kushirikiana na ODM katika kufanya kazi ama katika muungano wa mwaka wa 2022.
Hata sisi tumekaribisha wana ODM katika OKA. Hatujakataa wao waingie, ni vile hawajaamua. Na nimesema kwamba unajua tuko mapema.
All right.
Ni mwaka mzima tu ndio uchaguzi ufike. Kwa hivyo unajua chama cha NARC tuliunda miezi 6 kabla ya uchaguzi. NARC.
Ndio.
NASA tuliunda vile hivyo hivyo hivyo. Kwa hivyo kutakuwa na majadiliano hapa na pale, na unaona kama vile nimekueleza Mheshimiwa Raila Odinga kwa sababu zake ni vile tu anasukumiwa, ni anashinikizwa na kina Junet na wengine. Tuseme kwamba yeye hajaamua, amesema hajatangaza, anataka maneno ya BBI itokezee kwanza, na mimi naona hii ni muhimu sana. Unajua BBI kama itakubaliwa na koti,
Ndio.
koti ikiamua imekubali BBI pengine na marekebisho moja mbili, maanake tunajua kuna shida fulani pale ya kisheria.
Ndio.
Kulingana vile koti itaamua, siasa bado itabadilika. Haya, tuseme koti imesema BBI sawa, na sasa itaenda Supreme Court.
Ndio.
Supreme Court waseme BBI sawa. Unajua sasa karata ya siasa yote itabadilika. Kwa hivyo ndivyo Mheshimiwa Raila Odinga alisema tungoje BBI, lakini sisi wasema tukingoja BBI tutaendelea kujipanga, hatutangoja BBI tu. BBI itakuwa na suluhisho kwa wanasiasa wengi sana sana sana, ijapokuwa koti itaikubali. Koti ikikataa bado sasa hapo Mheshimiwa Raila Odinga anaweza amua sasa mimi sitasimama kiti ama mimi nimeingia OKA na namuunga mkono mtu fulani. Yeye mwenyewe sasa ataingia kwa hayo majadiliano. Kwa hivyo mambo bado tuko mapema, lakini sisi tunataka sasa tuwe na mwafikiano wetu.
All right. All right.
Maanake hawa vinara wote wa siasa, hata Mheshimiwa Ruto mwenyewe anaomba tu angalau apate principal moja kutoka pande ile nyingine. Hata yeye anatafuta namba, si ati yeye peke yake, kuna mahali anaweza kwenda. Akienda peke yake utaona hatakuwa na wafuasi wa kutosha.
Na nikuulize mheshimiwa,
Kwa hivyo hawa viongozi wote lazima kuwe na muungano fulani ya kisiasa, coalition. Kama hakuna muungano wa siasa, hakuna mmoja wao peke yake ambaye anaweza kuwa rais ya nchi.
nikuulize kama alivyokuuliza Omondi hapa Job Onyango, mpangilio wa kumchagua flag bearer wa OKA sasa hivi ni mojawapo wa mijadala ambayo mtakuwa nayo pale Naivasha, na mpangilio utakuwa gani?
Hiyo si haiko katika ajenda sasa. Hiyo ni mapema kama nilivyosema. Ni kile tutafanya sasa ni kuunganisha kwanza.
Yeah.
Unajua OKA sasa tulikuwa kwanza tumeondoka officially kwa NASA, na sasa death certificate ya NASA tumepata kwa registrar.
All right. All right.
Sasa ndio tunaanza sasa kupangisha kisheria OKA, ndio tuandikiane pia katika OKA.
All right.
Na tu katika kule kusikizana tuseme bado tunaendelea na kutafuta watu wengi ambao wangependa kuingia katika muungano wa OKA. Kwa hivyo leo sio tunaenda kwa tukusema fulani fulani ndio presidential candidate, lakini kama nilipokuwa nimependekeza hapo mbeleni katika OKA, hata vinara wenyewe mnaweza fanya ile kwa kimombo ni consensus building, muelewane, kila mtu ajipime nguvu zake. Ya pili mnaweza sema tupige kura katika OKA. Ya tatu mnaweza sema yule ako na wabunge wengi ama wafuasi wengi tayari.
Ndio.
So kuna mambo mengi ya kujadiliana, sio jambo si moja tu, ni mengi ambao wananchi ambao viongozi wa OKA wanatarajiwa na wananchi wafanye. Pia unajua wananchi wanashinikiza, na maana yake si kila mtu Kenya anakubaliana na uongozi wa UDA, si kila mtu Kenya anakubaliana na uongozi wa Raila Odinga.
All right.
Ile kitu Kenya sasa inaangalia ni amani. Kiongozi ambaye anaweza leta amani kwa nchi. Kila mtu, huyo mtu akiwa rais, kuwa hakuna mtu hapo na wasiwasi. Na unajua hiyo vizuri sana katika hao viongozi wote wa OKA, hakuna yule wananchi hawawezi sikia hawako sawa. Kila mwananchi atafurahi sana kama mmoja wao atakuwa kiongozi. Shida moja tu unajua, na hiyo ni kwa Ruto na pengine kwa Senator Moi. Na unajua Senator Moi yeye hajaonyesha haraka sana, anafanya hesabu yake vizuri.
All right.
Ungeona na tena miaka iko kwake, lakini wajua kwa miaka 34 watu wa sehemu Mlima Kenya wamekuwa kwa uongozi.
Na tena kwa miaka 24 watu wa Rift Valley walikuwa kwa uongozi. Jamani, si wakati wa kuchenga mpira pahali pengine? Hata kama ni kwa miaka 10 tu, lazima hawa wachenge mpira.
All right.
Mheshimiwa, unajua vizuri sana msimamo wa kinara wa chama cha ANC Musalia Mudavadi. Hata saizi ukiangalia anaendesha kampeni zake maeneo tofauti nchini. Ukiangalia
Na hiyo ni sawa, hivyo ndivyo siasa hupangwa.
msimamo wa kinara wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka pia unajua vizuri sana msimamo wake. Unafikiria ukijaribu kubashiri ni nani atapeperusha bendera hii?
Peperusha bendera ya OKA.
Unajua hawa watu wawili hakuna yule hawezi ungwa mkono na akawa rais wa Kenya. Hata na nimesema sio hawa wote wawili, hata Wetangula na hata Gideon. Hawa wote wanne, mmoja wao akiongoza wa Kenya, mmoja wao akiongoza wa Kenya, Wakenya wote watakuwa hawana shida.
All right.
Utaona Kenya imeungana na utaona amani na utaona maendeleo. Lakini ukiangalia upande wa Ruto kuna Wakenya wengi sana wanampinga. Ukiangalia upande wa Raila kuna Wakenya wengi sana ambao wanaweza hawawezi mchagua. Na yeye anajua, si ati hajui. Kwa hivyo hawa watafanya kuelewana. Na kama hawataenda kila mmoja peke yake, wanajua matokeo.
All right. Na kuna swala zima hili la KANU bado wako ndani ya muungano na Jubilee. Ni swala ambalo wanaoka mlikuwa mmependekeza kwamba kila mmoja atoke katika miungano aliyokuwa nayo alafu waingie katika OKA. Ili swala liko vipi?
Wajua hata sisi zote tunafanya kazi na Jubilee. Hakuna mtu amekosana na Jubilee. Sisi tuko na mpangilio wetu na Jubilee, KANU iko na mpangilio wetu na Jubilee. Ukweli wa mambo ni kwamba Jubilee ni basi ambayo sasa imefika mwisho wa safari na imeshukisha abiria. Hiyo ndio ukweli. Na abiria sasa, dereva wa Jubilee na yeye amekaa hapo kidogo akingojea, akipanga panga na yeye ashuke. Wajua Rais Uhuru Kenyatta sasa ataenda sasa ataondoka mamlakani kisheria, yaani kufuatilia katiba. Kwa hivyo sasa kama kiongozi wa Jubilee ameweka bus parking, basi imesimama na abiria wote wametoka.
All right. All right.
Sasa hiyo si unajua sasa ukisema Jubilee huwezi sema ati kuna mambo yote. Na tena ifikapo February mwaka ujao, vyama vyote, miungano yote itakuwa imekwisha kisheria.
Okay.
Kwa hivyo kuna wakati huwezi funga KANU hapo nasema ati KANU kaa Jubilee mlikubaliana.
All right. All right.
Basi imefika na kila mtu amejua safari imeisha.
All right. Swali la mwisho kisha tukuachilie uendelee na safari yako hadi Naivasha.
Mimi nimefurahi sana.
Swala la mwisho tu. Swala la mwisho tu, mheshimiwa, kuna utafiti ambao inasemekana kwamba wanaoka mnafanya wa kisayansi kuona ni nani mwenye umaarufu zaidi, ni ukweli?
Hiyo inaendelea. Unajua lazima uongozwe na utafiti wa kisayansi na mambo kadha wa kadha.
All right.
Unajua utafiti wa kisayansi ni muhimu sana wakati unafanya kura zozote, manake inakupea mwelekeo na inafanya wale mnaongea nao waelewe, tukifanya namna hii itakwenda namna ile.
All right. All right.
Kwa hivyo inasaidia sana watu kuelewana.
All right.
Na mimi nimefurahi kuongea na wananchi kupitia redio muhimu sana yenu. Na niseme ya kwamba pia ni vizuri wananchi zote tufikiri mambo ya siku zijazo.
Asante.
Unajua siasa iko udanganyifu mwingi, na kila mtu ambaye anang'ang'ania kiti anajulikana tabia zake na maisha yake.
Naam.
Kwa hivyo ningeomba wananchi sasa tujipange kabisa, na wananchi waangalie ni nani anayeweza aongoza nchi ya Kenya kuwe na amani na maendeleo, si ati kuongoza nchi ya Kenya na kuwe na furugu.
All right.
Ndio namshukuru Rais Uhuru Kenyatta na Raila, ile jambo walifanya kuleta nchi pamoja. Tungekuwa pabaya zaidi kama Rais Uhuru angefanya hivyo na angekuwa anapenda Kenya kama angefanya hivyo. Kwa hivyo tuwe na viongozi ambao wako na roho safi namna hiyo na ambao hawajipendei makuu peke yao, lakini hata ukipata serikali bado serikali ni ya Wakenya wote.
Asante sana mheshimiwa.
Asante, tuwe na siku njema.
Shukrani sana.
Shukran sana Mheshimiwa Dan Maanzo, msikilizaji, mbunge wa Makueni, tukiwa naye redioni.
Amejitetea kweli kweli.
Ameongea vizuri lakini
Anasema OKA imesimama, iko wima.
kabisa, na anasema muda ni mwingi sana, muda ni mwingi sana, tusiwe na haraka.
Muda ni mwingi sana. Anasema ile NARC Kenya walibuni within 6 months to elections.
Ndio kabisa.
Sasa anasema haoni wasiwasi wote hata kufikia sasa.